Ndio tena tunapatana kwenye Uhondo ambako nakupakulia exclusive za kutoka ukanda wa Pwani. La kwangu jina ni Dominick Mwambui, na kumbuka unanipata kupitia @RadioKaya upande wa Facebook, @RadioKaya upande wa Twitter, @RadioKaya upande wa Instagram au kupitia www.radiokaya.co.ke. Leo niko na bonge moja la issue ambalo limeweza kutokea baada ya producer Toti na msanii Susumila kusemekana ati wameiga nyimbo ya Maphorosa. Nyimbo yenyewe inafahamika kama Particular. Na sasa hawa jamaa mbili waliweza kuachilia ngoma ambayo imezua mjadala mkubwa sana mtandaoni. Watu wanasema kuwa waliweza kukopi.
Uko so fine, uko so fine. Uko so fine, uko so fine. Uko so fine, uko so fine. Uko so fine, uko so fine.
Lakini je, Susumila ana lipi la kusema kuhusiana na ngoma hii? Kama kawaida yetu tunamvutia waya ili tuweze kupata usemi wa kwake.
Mheshimiwa.
Vipi mheshimiwa?
Safi mheshimiwa, vipi bwana?
Poa, hukosi midomoni mwa watu bana.
Jina nani tena wanasema nini?
Nasikia umeigiza Maphorosa.
Kuna kitu kinaitwa code. Unajua code?
Aha.
Weka hiyo nyimbo yangu.
Mhm.
Weka hiyo nyimbo ya Maphorosa sijui.
Mhm.
Weka ile kide kide ile nyimbo ya Bahati ile.
Mhm.
Weka inspire me, inspire me, inspire, yes. Sikiza zote alafu sikiza zote alafu kuna kitu hapo kiko similar inaitwa code.
Ambao ni Nameless huyo. Aha.
Lakini wajinga, wajua watu kama hawajui muziki, hawajui muziki. Naelewa? So wewe unafanya kazi.
Neno zito sana hilo.
Mtu ambaye anaongea hivyo hajui muziki kwa sababu unajua hao watu, hata watu wote wacha hiyo waona hiyo Bahati, kuna watu wengine walikuwa wanasema sijui ameigiza ile nyimbo ya Vanessa Mdee vile ameanza vitu kama hizo, yani mambo ya kawaida.
Mhm. Kwa
Lakini ni vizuri pia watu wakiongea.
hivyo ni jambo la kawaida tu ili jamaa hawajui mziki.
Mwambie kuna kitu kinaitwa code na kuna kitu kinaitwa universal code.
Alright.
Ha?
Sawa sawa Susumila.
Aya, sawa.
Kubwa ndo hilo. Alafu juzi naona umeweka post washerehekea 600,000 pale kwa views bana.
Aha. Aha. Mhm.
Wenzako washerehekea milioni, washerehekea 600,000.
Nasherehekea kwa sababu mimi sijawahi fika huko.
Kwa hivyo hii ndo namba ya juu zaidi.
Si vibaya.
Naam.
Angalia, if you don't celebrate yourself, no one will celebrate you.
Aha.
Unaelewa?
Naam.
Na nai celebrate kwa sababu hiyo video haichezwi kwa TV.
Mhm.
Sikufanya media tour, sikufanya kitu chochote.
Mhm.
Unanielewa?
Naam.
But imefikia hiyo kiwango.
Naam.
Unanielewa?
Aha.
Inamaanisha it's something.
Alright.